Mchezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza, bado hujachelewa, chukua tamia mpaka bado hujasubscribe, bonyeza button nyekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Uwe ndani ya mipaka ya Tanzania, uwe nje ya mipaka ya Tanzania, taarifa hizi unazipata ndani ya masaa 24 mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on. Wekundu wa Msimbazi Simba imeweza kushusha kichapo cha goli 4-0 dhidi ya timu ya Raja Casablanca mara baada ya klabu ya Simba Sport Club kushuka hapo jana pale jijini Algeria. Leo hii wameweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Mc Alger na kushusha kichapo cha goli 4-0, ikiwa ni siku ya kwanza tu mara baada ya kutua nchini hapo Algeria. Huu ni mchezo wa kirafiki kujipima dhidi ya mchezo wao unaofuata wa kombe la shirikisho barani Afrika. Goli za klabu ya Simba Sport Club zimeweza kupatikana, goli la kwanza likifungwa na Deborah Fernandez, goli la pili likifungwa na Jean Ahu Charles, goli la tatu likifungwa na Ateba, goli la nne likifungwa na Kibu Dennis Mkandaji na kufikisha idadi ya goli 4-0 ambazo zimepatikana na klabu ya Simba Sport Club. Huu ni mchezo wa kirafiki kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Simba Sport Club wakionyesha uimara kabisa, hawajaruhusu bao lolote katika mchezo wa leo na kuonyesha kwamba wenyewe wapo vizuri kwelikweli. Ni mtazamo wako, tuwekee maoni sehemu section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Una mtazamo gani kuhusiana na kiwango cha klabu ya Simba Sport Club? Usiache kusubscribe. Bye bye, I see you the next time.